Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Ili msisumbue hao.
Sasa taratibu.
Eh? Fresh na mbi. Na maneno mengi mimi.
Fresh. Alafu huje peke yako leo ARISTOTE.
Eh? Ah, na mke wangu ile amechoka, mke wangu amechoka, yes.
Ah, okay.
Ni naye, ni siwezi kumwacha ubavu wangu.
Sawa. Ah, okay.
Eh, niambie.
Sawa, umependeza sana bana.
Asa kawaida yangu bana.
Lakini sio kifua poa.
Ah?
Lakini sio kifua poa black and white.
Amna, ili mradi uwe smart.
Yeah.
Vaa upendeze.
Okay.
Kwa hiyo ujiona wengine wamechemka wamekuja na suti. Hapa niseme kuja na suti. Hii ni cinema.
Ah, okay.
ARISTOTE.
Sawa, ARISTOTE.
Lazima uende na code. Hebu niambie.
ARISTOTE amefanyika mengi. Slipway, by then kwa na Yachi party moja ya kibabe sana.
Eh.
Hem, zungumzia kwanza kwenye Yachi, wewe kama ARISTOTE, party la gharama. Hem tuambie vibe lilikuwaje kule. Wewe kama ARISTOTE, tuanzie hapo kwanza.
Yaani nahisi waandishi wa habari na wanamuziki wa Tanzania na nje ya Tanzania wamejifunza vingi kutokana na Diamond alichokifanya kwenye hii video yake na EP nzima ya audio, kwa sababu budget aliyoweka ni kubwa sana. Hivi vitu unavyoviona mpaka tumekuja Mlimani City, hii vitu ni budget, ni pesa. Kule kwenye Yachi ni pesa, tukienda Element ni pesa, tukienda sijui Slipway ni pesa. Yaani ametenga kiasi cha si chini ya B kadhaa kwenye kuzindua hichi kitu. Sio kama wengine wasanii wanatamani, lakini bajeti zao hazifai nini, haziwaruhusu. Na mimi nakwambiaje, video mimi nimefanikiwa kuangalia.
Ah, noma.
Bro, ni hatari. Walio wengi wasanii wetu wanashuti video zao na simu.
Okay.
Huyu anashuti na kamera. Diamond anashuti na kamera. Kwa hiyo ni zaidi ya 4K. Unaijua 4K wewe?
Najua 4K bana.
Eh?
Quality ya juu.
Bro. Bro. Unaijua 4K? HD.
ARISTOTE kwenye Yachi bana ukarekodi video nyingi sana tukaona zinavaibika.
Eh.
Ukamrekodi bana Diamond na Zuchu. Hebu kuna video zaidi ya zile ambazo au kutuonyesha za ukaribu za Diamond na Zuchu, maana yake ilikuwa ni balaa.
Eh.
Uliconnect dot sana.
Kulikuwepo na video nyingi tu, lakini naangalia baadhi ya video zinatakiwa nipeleke mjini na zingine zinatakiwa zibaki private kutokana na nini? Na maadili. Ili mwisho wa siku naweza nikaweka ukasikia ARISTOTE, naomba uje uripoti vipi, mbona umetupia vitu sivyo, kwa sababu pale palikuwepo na wapenda nao.
Ah, okay.
Kuna Diamond hapa, kuna Zuchu. Mambo yalikuwa mengi. Sijui unaelewa, mambo yalikuwa mengi.
Kaita baba na mama.
Kwa hiyo unajua imefika stage wametoa nguo, mmoja akabaki kwenye na singlet, mwingine akabaki wewe.
Haiwezekani bana. Zuchu na Diamond.
Zuchu amebaki na bikini, Diamond amebaki na singlet, akabaki na chupi bro.
Zuchu.
Ilikuwa mambo yalikuwa mengi kwenye yachi. Hiyo vitu siwezi kuposti, ni private.
Okay.
Yes.
ARISTOTE ukamrekodi na ndugu yetu kaka yetu Lukamba bana akiwa na Gigy Money. Ndoa ikatikisika. Ndoa ikataka kuvunjika.
Mimi nahisi issue ya Lukamba kwenye yachi ni nahisi amemkomoa mama watoto wake. Sio kama alikuwa hajui kitu kilichofanyika, lakini nahisi pale kuna kamgomo baridi ameamua kulipizia. Si unajua kuna kipindi kile kya mimi sijataja majina. Mambo yalikuwepo mengi, watu waenda kujisaidia wakapeleka. Kwa hiyo Lukamba akasema ngoja na mimi nikuonyeshe kama nikiamua naweza kufanya, kamulipizia. Kwa hiyo naona mke wake amepanic, kumbe inauma Kumbe
Inauma. Inauma. Inauma.
Lukamba kakomesha, tukutane kwenye yachi.
Lakini Lukamba alikutafuta private kwamba bro hiyo video na nini ifute.
Asinge nitafuta kwa sababu alichokifanya najua. Ameamua yani pale amegongelea msumari kama mke wangu na yaweza, nikiamua naweza. Sijui unanielewa? Kwani Lukamba alikuwa amelewa? Alikuwa yuko fit, alikuwa yuko okay. Gigi akija anapeleka, Gigi akija anapeleka. Gigi akija na yani ana spark kabisa. Yani unamwona kabisa ana feeling kazi huyu anakoma mtoto wake ARISTOTE.
Lakini nasikia kuna ambao aliendelea zaidi ya pale. Yani sio
Sijayaona, nilichokiposti ndio nilichokiona. Kuna mengine?
Na kingine ambacho kinaendelea mtandaoni sasa hivi kuhusiana na msemaji wa wanamuziki ambaye ni Steve Nyerere. Steve Nyerere amegoma kung'oka kwenye msemaji wa wanamuziki. Wewe unalizungumziaje?
Pwa! Upwa! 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 Kamuulize Steve Nyerere.
Sasa mbona
Fanyaje?
Haya.
Umeonekana ndo mtu maarufu wa pili Tanzania kuwa na Rolls Royce kama Diamond Platnumz.
Hizo ni gari tu ziko nyumbani, wewe ndio muoga. Au sio bwana? Hizo ni gari tu ziko nyumbani. Wewe unataka niwe kama Diamond bwana, niwe nazurura nazo? Ziko tu nyumbani. Au sio bwana? Mimi nawaambia kwamba Watanzania watulie, tumuunge mkono mama rais wetu, lakini vile vile sanaa ni kubwa nchi hii. Twende nayo, tumuunge mkono Diamond na wanamuziki wengine mbalimbali. Muziki wa Tanzania unafika mbali zaidi.
Kwa hiyo cha muhimu ni kuwa wamoja kama vijana. Semaji limesema, na Tanzania hii kuna semaji la Yanga, kuna semaji la Simba, kuna semaji la shirikisho. Ni nani?
Steve Nyerere.
The power.
Steve wake.
Steve wake.
Endelea sasa hivi tumeona ulizungumza kwa upande wako wewe hamuini nyinyi kama nyinyi hamwezi kusumbuliwa, yani kushtuka kuhusiana na watu ambao wamesema wanawapa masaa 48 ili Steven Nyerere atoke. Lakini huku tena tunaona Baraza la Sanaa limemkana Steven Nyerere.
Alijamkana.
Imekaaje?
Baraza la Sanaa linasema kwanza limeridhishwa na shirikisho la muziki kwamba lilifuata utaratibu wa kumteua Steve baada ya kupitia katiba yetu, na wamekutana na bodi nzima, wamemhoji kila mtu, 95% ya bodi wanasema tunataka kwenda na Steve, na baraza hawezi kuliingilia shirikisho. Wao kazi yao wanachohitaji tu ni kutaarifiwa utaratibu ulivyokuwa, kazi ambayo imefanyika leo. Kwa na sisi siku sio nyingi tutafanya press, tutamleta Steve mbele yenu. Kwa hiyo msio na wasiwasi kabisa wote.
Kwa hiyo Steve bado ni msemaji wa wasanii.
Mpaka sasa Steve ni msemaji wetu na muda sio mrefu atakuja hapa kama msemaji.
Atakuja kama msemaji wa wasanii.
Naam.
Na wale ambao wametoa masaa 48 kwa ajili ya Steve kuondoka?
Kama yale masaa vichekesho yalishaisha. Kwa hiyo hakuna masaa.
Na kwa upande wa Steve yeye alitoa masaa 48 ili wasanii ambao wameongea maneno mabaya waje kuomba msamaha. Hii imekaaje? Nyinyi kama shirikisho mtachukua hatua gani?
Alimtaja mtu mmoja akampa masaa, walipeana masaa wao wenyewe. Si shirikisho, hatumtishii mtu, hatutishiwi na mtu. Tunafanya kazi yetu kwa mujibu wa katiba yetu. Katiba yetu kwenye 6.28 kipengele kile ambacho tumekisoma kinasema shirikisho lina uwezo wa kuhuisha katiba muda wote, lakini pia tuna uwezo wa kurekebisha chochote, turekebisha tukatengeneza nafasi ya Steve, na ndio hiyo ambayo BASATA leo naweza kusomea kwa kifupi ile barua. Mimi ndio nimeisambaza na nimewapa watu wengine wameipost. Iko vizuri kabisa kwenye maneno yake ukurasa wa pili hapa inasema baraza limeridhishwa. Anasema kutokana na maelezo hayo tajwa hapo juu, baraza limejiridhisha kuwa bodi ya utendaji ya shirikisho ilifanya kikao chake tarehe tajwa katika ukumbi wa bodi ya filamu, imejiridhisha na kwamba utaratibu ulifanya nini, ulifuatwa. Lakini baraza wanaomba kwamba baada ya marekebisho ambayo tumeyafanya tusianze moja kwa moja, sawa? Kwa na sisi tunasema siku sio nyingi tutakuleteni Steve mbele ya macho yenu. Anaweza kumuondoa Steve, labda Steve mwenyewe ajiuzuru, lakini sisi wenyewe tulimpitisha kama Steve, na utaratibu ni kuwafahamisha BASATA, na leo tumewafahamisha bodi nzima. Baada ya kuwafahamisha bodi nzima wametuelewa, na wao pia watatoa taarifa kwamba walikutana na shirikisho, tumelielewa. Kwa hiyo wanaopiga kelele wapige, lakini cha msingi tu ni kwamba Steve ndio msemaji. Labda amue kutosa, lakini bodi haijamtosa Steve. Tuko pamoja na Steve.